Tutashuka katika magoti wote, mwambie Yesu, leo imetosha, leo ni wakati wangu. Machozi ninayolia leo, ikiwezekana Bwana iwe mwisho. Mlilie Mungu, mwambie Yesu, hii shida yangu hii, naomba Yesu hii unisaidie. Nishatafuta msaada sana Bwana, nishaomba sana Yesu, ninateseka, ninaomba unisaidie. Hebu nivushe kwenye hii ninalopitia wakati huu, nivushe, nivushe Yesu, nivushe kwenye hili. Nafsi yangu inakaribia kuzimia, ona nakaribia kukata moyo, nakaribia hata kufa kwa sababu ya shida hii, wakati wewe Mungu upo kweli mbinguni, na wewe ndiye rafiki yangu wa pekee. Nani atanitenga na wewe? Natazama mbinguni, Yesu leo unisikie. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, hata lini utanyamaza juu ya watu wako? Baba, hata lini utasikia vilio vyetu? Hata lini machozi yetu yatadondoka bure? Hata lini tutanyanyaswa na shetani? Hata lini tutadumu kuwa masikini? Hata lini tutakosa msaada wa magonjwa yetu? Mungu, hata lini tutakulilia kupata watoto? Hata lini? Hata lini tutateswa na ulimwengu huu? Miito imeitwa mingi, tumelia na tunaimba siku zote, tuna rafiki Yesu Kristo ambaye ana moyo mwema. Na leo tumejifunza Bwana unatuwazia mema na umetufundisha kila jambo chini ya mbingu lina wakati wake. Yesu, kwa mapenzi yako wakati utimie kwa mmoja wetu katika mchana wa leo. Baba, hata kama sio mimi, ninaomba nyosha mkono wako kwa mmoja wetu hapa ndani. Kuna mtu ana changamoto pengine ngumu kuliko sisi wote. Ikiwezekana acha za kwetu, mhudumie katika jioni yako. Kuna watu wanakulilia hapa, changamoto zao ni ngumu. Yesu, leo ikawe siku ya ushuhuda kwa mmoja wetu, kwa kuwa wewe ni Mungu unayeguswa na shida zetu. Tenda jambo katika mchana wa leo. Tumeshuka kwenye magoti, ni ishara kwamba tumeshindwa, tulipambana, tumeshindwa, tumerudi miguuni pako Yesu, tumerudi kwako Baba, tupatie ujasiri. Inawezekana hata isiwe leo, tupe uvumilivu na moyo wa subira kusubiri wakati wako, maana tusitegemee kwamba Bwana anaweza kufanya leo. Inawezekana si wakati wangu, si wakati wako, lakini yeye Yesu, tupe uvumilivu, tupe kuvumilia, tuvumilie vishindo vya dunia, tuvumilie hali ngumu za maisha yetu, tuvumilie majaribu yanayotupata, lakini tupe moyo wa kudumu katika mbawa zako hata milele na milele. Tunajua kwamba katika dhoruba za maisha, katika kufeli mitihani, katika kupoteza wapendwa, katika uchumi, katika kupoteza vitu vyetu vya muhimu, tumeumia, lakini tunaamini Yesu unaweza kutuokoa. Lakini tunachosema ni hiki: hata kama leo tutalala wazima, tukaamka ni vipofu, tukaamka ni viwete, tukaamka, hata usitupatie mpaka tutakapolala mauti, Baba tusaidie kudumu katika mbawa zako, maana baada ya yote haya tuna faraja kwamba utakapokuja shida zote zitakoma.
Magonjwa tunayopitia yatakoma. Hilo ndio tumaini letu na tupa ujasiri, na ndio maana leo tunasema Baba, hatulegei. Tutasonga mbele kwa imani ili tumalize vita hivi vya imani na mwendo tumalize. Na ombi letu ni kwamba na imani pia tuzilinde, hata kama tutakosa vya ulimwengu huu, Baba, tusikose taji ulioandalia watu wako katika makao ya waliokombolewa. Kuwa nasi katika mchana wa leo, hata kama hatapokea mtu leo, tupe ujasiri kwamba wakati ukifika utatenda, ili hayo yatupe nguvu na ujasiri wa kuendelea kukutumikia kwa nguvu, hata kama hatuna chochote, hata kama miguu itaondoka, tukutumikie, maana wewe ni Mungu wa wokovu wetu. Tenda hivyo na kuzidi, tuandae kwa ajili ya uzima milele. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Asante sana mzee wa kanisa kwa huduma nzuri. Kabla ya kumkaribisha mzee Silas kwa kutukumbusha ambayo pengine yalisalia, karibisha mzee Kitururu atusalimie. Mzee, karibu, simama tusalimie.